Leo niko hapa kukueleza changamoto ya osteoarthritis inavyotokea. Katika mifupa kuna kitu kinaitwa cartilage na synovial fluid, ambayo hii cartilage ni kama gegedu na kwa majina mengine huu ni kama uteute. Kazi ya cartilage, kwanza cartilage ni nini? Ni ule mfupa mlaini ambao upo baina ya mfupa na mfupa ambao unapatikana kwenye maungio yote. Cartilage inapatikana kwenye mabega, kwenye hizi joints za hapa, kwenye pingili za uti wa mgongo. Kazi yake kubwa ni kuzuia mifupa isiweze kugusana. Sasa hii huwa inalika kulingana na mwili kukosa virutubisho vya kutosha, lakini pia huwa inalika kulingana na umri. Kwa hiyo inavyolika inapelekea maumivu makali sana ya mifupa. Lakini kazi ya uteute ni kuzuia mifupa isiweze kukauka. Uteute au ule urojorojo kwenye mifupa unapokauka unapelekea pia maumivu makali sana ya mifupa. Kwa hiyo yawezekana ukawa ni mtu ambaye umesumbuliwa na hili tatizo, lakini hukujua namna ambavyo linavyotokea. Leo nimekwambia namna ambavyo linavyotokea. Kwa hiyo ili uweze kutatua changamoto hii, unatakiwa upate virutubisho ambavyo vitaweza kusaidia kuzalisha cartilage pamoja na uteute. Virutubisho hivi hauwezi kuvipata kwa 100% kwenye vyakula. Lakini pia nikwambie tu kwamba sindano za maumivu, dawa za maumivu haziwezi kukusaidia kuzalisha cartilage wala uteute. Kwa hiyo ili kuweza kuvipata hivi virutubisho vyenye chondroitin na glucosamine, unaweza kupiga simu kwenye namba unazoziona, lakini pia unaweza ukapiga tu hata kwa kupata ushauri, lakini pia unaweza ukaishare kwa watu wengine na ukawa umewasaidia. Asanteni sana.